Karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi. Na leo ni Novemba 16 na kichwa cha somo kinasema yeye aliye mkuu kuliko Musa. Na kabla hatujaendelea tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu. Muda huu tunaposoma neno lako, tusaidie tukuelewe wewe, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Fungu letu ni katika Kumbukumbu la Torati 1 fungu la 17, nalo limeandikwa, na lile neno liwashindalo mniletee mimi, nami nitalisikiliza. Hebu tuamini kuwa Bwana anasikia maombi yetu ya pamoja. Tukiwa pamoja naye hakuna kisichowezekana. Maneno yaliyosemwa na Musa, mshauri mkuu, anatuambia, na lile neno liwashindalo mniletee mimi, nami nitalisikiliza. Kumbukumbu 1 fungu la 17. Huu ni ujumbe unaochangamsha, unaotia tumaini kiasi gani? Je, si inatupasa kutii wito huu wa neema? Yeye aliye mkuu kuliko Musa anasema maneno haya, na yanakuja kwetu kupitia mlolongo mrefu wa zama nyingi hadi kwa Waisraeli wa Mungu wa siku hizi. Suala ambalo ni gumu kwa hekima ya kibinadamu, jambo lililogumu kwa akili makini kabisa za kibinadamu, lipeleke hilo kwa Yesu, na yeye aliyesema kwa kutia moyo, lilete kwangu, hata katisha tamaa matarajio yetu. Anachohitaji kutoka kwetu ni kuliamini neno lake kuwa ataondoa matatizo na mashaka yetu yote na kufanya kila jambo lililogumu kuwa wazi na kila jambo lenye giza kuwa na nuru. Pamoja naye hakuna jambo lolote lisilowezekana. Jambo moja ninalijua, inatupasa kupumzika katika ahadi za Mungu. Bila shaka yoyote, tazama na utaishi. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, Wahubiri 12 fungu la 2. Hapa kama vile juu ya msingi imara tunapumzika. Imani hapa inaweza kufanya kazi yake, mara nyingi bila jua na bila nyota, wakati kila kitu kikionekana kuwa katika jangwa tatanishi. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waebrania 11 fungu la kwanza. Imani inaweza kusafiri katikati ya mambo magumu, kustahimili majaribu, kuvumilia na kuishi katika mazingira ya kukatisha tamaa. Simama imara katikati ya mazingira yanayoonyesha kukatisha tamaa kabisa, ukisema, wewe ni kimbilio langu, katika wewe nimeweka tumaini langu lote, nikiliamini neno lako, kwa sababu jicho la imani linaona ndani ya Yesu aliye mbadala wa dhamana kwa ajili ya wanadamu. Na Yesu ni shahidi aliye hai daima kwa Mungu ni mkweli. Ahadi imetolewa kwetu, ndiyo na amina ndani ya Kristo Yesu. Mawimbi ya mitihani na majaribu yanaweza kuwa yanaviringisha kwenye nyayo zetu, na kwa kila aina ya mtazamo wa macho tunazama chini mawimbi meupe ya maji yanayoonekana kana kwamba yanazungumza na kifo, na roho zetu zinapiga kelele kwa uchungu. Je, Mungu hatatuhurumia tena? Je, Bwana ataacha kuwa na neema tena? Je, katika hasira amefunga rehema zake na upendo wake? Utazame uso wa mpakwa mafuta wake. Angalia utukufu wa uhakika na ukweli na ukarimu na upendo na huruma na upole wa Mungu ukimulika katika uso wa Yesu Kristo, na usiwe na mashaka tena. Leta 80 mwaka 1893. Tafakari tena, ni jambo gani ni gumu kwangu kulibeba leo? Kwa nini nisililete kwa Yesu?